Na wezi wa vitambaa. Unasema Mungu amenibariki na kazi yangu, kumbe mwizi tapeli. Kuna watu aposto tunasema wanavaa nguo sio za heshima, sio kosa lao. Fundi amechakachua, amemuibia. Sasa nguo yake alishaishona kwa gharama, anaiachaje? Mwisho anavaa kanguo, hawezi kuinama, hawezi kuchukua vitu chini. Una mama umedondosha nani? Anasema naomba niokote. Sasa si uokota, sasa hey, niokote. Kwa sababu najua kiinama. Nasema kiinama. Sasa mnaniangalia nini? Lakini kumbe aliyechakachua fundi. Na yeye anasema majambazi si wapendi, majambazi, wakati na yeye ni jambazi. Pale pale anapocheza muziki, pale pale ndipo anapowaibia watu. Na yeye anasema majambazi, vibaka, wakora, si nani. Kumbe na yeye mkora, kibaka, jambazi wa vitambaa. Lakini dhambi ya fundi anayetengeneza carpenter, na yeye iko pale pale kwenye mbao. Mnakubaliana, anasema huu mlango mbao 4. Moyoni anasema 5. Wana vitu vingi vya wizi wizi. Yaani kila chombo kina mshitaki. Si unajua dhambi ukiifanya, dhambi ni kitu kilicho hai. Ndio maana inaua. Ukiingia ndani ya nyumba, yani kila kiingia kwenye nyumba kuna vitu vinamshtaki. Kwamba baba, mimi sturi, sawa. Lakini ulinitoa wapi? Hizi mbao za Kamau. Akiangalia madirisha anasema he he, tena huku ndo usiangalie kabisa. Yaani anachakachua, anaiba. Na yeye akija anasema kwa kweli Yesu aokoe watu wake. Akina nani? Kwa nini asianze na wezi wa mbao? Unajenga nyumba inakaa mkao wa kuzimu. Maana kila kitu kinamshtaki. Maana dhambi nasema iko hai. Dhambi huwezi kuificha. Amen. Ndio. Waulize wa mama kama katoto hakakupatikana kwa njia halali pale nyumbani. Kila wakati kana mshtaki. Akikalisha uji, lakini ni kama kanamwambia lakini hapa sio kwetu. Wale ambao mnachafuaga nyumba za kulala wageni, kuna nyumba ukipita inakushitaki kwamba kwenye jengo hili uliwahi kuchafua mazingira. Dhambi iko hai, inaongea. Kwa hiyo hata ukijenga nyumba kwa vitu vya uwizi vitakuwa vinakushitaki kila wakati. Ukiangalia mlango unakushitaki. Ukiangalia madirisha yanakushitaki. Ukiangalia kila kitu kinakushitaki. Hata mabati uliyowezekea yatakwambia hayo ulibeba kwa karanja. Ndio maana nyumba za mafundi wengi pali na kazi kizaga. Hapa mabati ya futi 10, hapa futi 8, hapa futi ngapi? Anaweka kwa sababu huko alibeba haya, huko alibeba haya. Kwa nyumba naiezeka inakaa mkao wa uwizi. Amen. Mahali pa kujengea simenti 5 anasema 18. Hizo zingine anaenda kujenga kwake. Alafu ndo anakuja kutoa ushuhuda hapa, pepo mkubwa kabisa na kausha ibada. Anasema Bwana ametenda muujiza. Wa nini? Nimeshajenga sasa. Umeshajenga simenti za uwizi, mwizi wewe. Huyo sio bwana wa capital letter. Huyo ni bwana wa capital ndogo. Mwizi. Lakini dhambi ya wasomi ipo kwenye kompyuta. Anajaza ripoti za uongo. Tena Watanzania na Wakenya ni wataalamu wa write up. Kuandika proposal. Watanzania na Wakenya, I salute you. Wanaweza kuandika namna akabuni project ya kusaidia watoto walio kwenye mazingira magumu.
Anaandika kwamba nataka kuwalisha, nataka kujenga center, nataka kufanya nini. Wanateseka, yani wako kwa street, wanateswa na baridi, si na nini. Anaandika mpaka mzungu anasema oh my God, oh, oh, oh. Mungu anasema tuma, tuma account faster. Mzungu anachangisha huko, anamtumia, kumbe tapeli. Alafu tapeli lenyewe liko kanisani, lipo nalo linalembwa macho. Le. Imeiba pesa za watu. Wazungu wanasema ngoja tuje tuone. Anaenda kusema na senta ambazo ziko za kutunza watoto. Anasema kuna wageni wanakuja, naomba watatembea hapa, na wakija nyinyi mnyamaze, mimi nitaongea nao. Kumbe senta sio yake, anaonyesha wazungu paka wanafikiria kwamba huyu mtu kwa kweli ana project kweli. Kweli huyu anasaidia wasiojiweza. Jambazi. Na yeye anasema natamani kwenda mbinguni. Mbingu ipi? Tafuta seremala kuchongea yako ya mbao. Lakini ile wanaenda watakatifu ambao wamenyoka, hawana ujanja ujanja. Ndio maana lazima pesa unayoimiliki hakikisha haikushitaki. Bora upate 200 200 zilizo halali kuliko kapata mamilioni ya kitapeli ya uwizi. Halafu nasema Bwana amenionekania. Bwana yupi? Bwana yupi? Uliomba kwa watoto yatima ukawa yatima mwenyewe. Uliomba kwamba watu wanashimbuliwa na maji ni wachimbie kisima, ukajichimba wewe. Uliomba sijui shule ukawa shule mwenyewe. Halafu una amani. Mniombe watumishi wa Mungu, miradi yangu iendelee. Ipi? Ya kitapeli inakushitaki. Siku moja nilihubiri, na haya nayohubiri msifikiri nimewaonea nyie. Nendeni mitandaoni, nimehubiri sehemu nyingi, na sehemu nyingine wananiambia usirudi tena. Wakaniambia wewe mwisho, hatukuiti tena. Nawaambia hata nisiporudi, ujumbe niliowaachilia hautafutika. Utaendelea kuendelea kwenye mioyo yenu miaka na miaka. Si niliwaambia jana, hata kama kichwa chako kina virus, huu ujumbe una antivirus. Mafaili yake hayaliwi. Mafaili yake yata exist maisha yako yote. Kila ukifika kwenye mradi wako utasema huu nilitapeli. Mama mmoja akaniambia, mchungaji, umenisema leo. Nikasema nimekusemaje? Akasema ni kweli. Yaani ni mimi kabisa. Niliomba hela nje nijenge nyumba ya watoto yatima. Kumbe hamna, ni mimi tu. Nimejenga imeisha. Sasa mchungaji, nafanyaje? Ile nyumba niuze? Ile nyumba nifanyeje? Muulize jirani yako, wewe ungemshaurije? Amesemaje? Ukiona na kigugumizi na yeye ni mwizi mwenzake kasoro majina. Kwa nini ana kigugumizi na nini? Fafanua, ungemsaidiaje? Umekaa karibu na mtu hapo, angalia body language. Angalia body language kwenye macho yake. Unasoma kitu gani? Ana amani na mahubiri haya au anasema yani mchungaji, yani kwa kweli apostle ametuletea mhubiri wa hovyo, badala tutamkie baraka. Nikutamkie mwizi, mwizi ndio nikutamkie baraka wewe. Wewe. We cheza na uliozaliwa nao wewe. We lazima tukwambie ukweli. Kama hujawahi kupokea nyundo, pokea katika jina la Yesu. Hatukisema hatutakualika tena, nitakuja. Nitakuja. Wanafikiri baba ataniacha kunialika?
Ukiona amesimama maana yake amekubali kwamba mwanangu hizo nyundo ziko sawa. Amen. Hai, mimi ningejua ndo nahubiri haya nisingekuja. Na mimi usingekuja nisingesema haya. Nimesema kwa sababu mlengwa upo. Upo mwenye dozi yake. Na haya mahubiri usirukie dozi za watu. Wapo walengwa. Ukiona haya kuhusu inama, kuna mlengwa nyuma. Kuna mlengwa nyuma ambaye nimenyosha manati pa, hana namna ya kwenda pa. Amen. Nilikwambia nikisimama hapa ni kama duka la madawa. Unajua duka la madawa? Famasi. Duka la madawa linaweka dawa za aina mbalimbali. Usishughulike na makopo yasiyokuhusu. We chukua yako uende. Usianze kuhoji, oh, dawa yani unauma hiyo. Hilo kopo kubwa mnaweka dawa gani? We sema una matatizo gani? Tukupe dawa uende. Acha kusumbua wauzaji. Kwa mimi hapa namwaga dawa mbalimbali. Ukiona sio yako sema hii sio yangu, ina mlengwa. Hii sio yangu, ina mlengwa. Usianze sasa naongea haya kwa kweli anakosea. We kama uko salama, uwe na amani. Ndio. Nilihubiri mahali fulani wakati natoa mwaliko invitation, pastor akasema usialike mtu hapa, tumeokoka wote. Nikasema pastor, usirukie magari kwa mbele. Wewe wacha nitoe mwaliko. Kama hawapo si watatulia tu. Kama wapo si watakuja. Akakuta robo tatu ya kanisa wako mbele kwa machozi. Akasema nafikiri hawajakuelewa. Nikasema wameelewa, wameelewa hawa. Akasema wote mliopita mbele muje ofisini mmoja mmoja. Anataka kuhakiki kama kweli. Wanamwambia pastor, tulikuwa tujaokoka. Wengine tulikuja kuombewa magonjwa lakini tuliendelea na dhambi. Wengine tulikuja kuombewa biashara zetu zifanikiwe lakini maisha yetu yalikuwa ya ovyo. Wengine wakamwambia unavyoniona hapa niko navuta sigara. Yaani naenda chooni navuta, natafuna bigiji na kuja kanisani. Natafuna vitunguu saumu kupoteza harufu. Mwingine akamndoa akamchanganya kabisa. Akasema, yaani mimi nilikuwa malaya mpaka binti yako nimepita naye. Akasema si uliona binti yako alipata mimba? Hakumtaja aliyempa. Mimi ndio baba wa mtoto. Haina alikuwa nasali mle kanisani. Nikamwambia pastor, kama nyumba yako haina wadudu, wacha siafu waingie, watapitiliza. Maana watakosa wadudu. Lakini kama wadudu wapo, siafu watatafuta. Usiwazuie siafu, wache wafanye msako. Kama kuna mende, mnafahamu mende? Viwavi, vitu gani, wadudu, siafu watafanya msako. Wakikuta hakuna kitu, wanajipitia tu. Kwa hiyo iache injili isake. Iwatafute walengwa. Unaisemea mioyo ya watu. Wewe hujawahi kuona mapretender wewe. Kuna watu wakiwa kanisani wanaweza kuroga na injili yako kabisa. Ukasema hapa pana haja ya kukemea dhambi hapa. Watakatifu watu. Kumbe kuna mijitu imekaa hapo, liko na mchepuko wake hapo. Na ni jasiri. Kuna watu ni majasiri. Paka yani haogopi. Jasiri kabisa. Anachapa dhambi lakini haogopi. Hujawahi kuona wakati mwingine tunasali na machawi, machawi kabisa yako kanisani. Mchungaji unashangaa tu, anasema sauti nipe maji. Kumbe kuna jitu liko humo limekaba. Ndio. Mwangalie jirani yako muulize umebadilika nini? Kwa hiyo dhambi ya mtu na mtu ziko tofauti. Huyu anayeiba kwa kompyuta dhambi yake iko hapo. Ndio maana mchana nimesema sio kila pesa zinazopita mikononi mwako ni za kwako. Zingine za watu zipeleke kwa wenyewe. Kama Ni za yatima zipeleke. Unaona? Kama si za nini zipeleke. Basi uwe na akili tu ya kupanga bajeti vizuri. Ulisema utawanunulia baisikeli, ongea na muuza baisikeli, nanunua baisikeli nyingi, nipunguzie kidogo na mimi nile cha juu. Hiyo ni biashara, haina shida. Amen. Lakini sio watoto yatima wanakosa kabisa. Unasema hii mradi wa watu walioathirika na ukimwi. Wewe ndio unaenda kufanyia vikao kwenye mahoteli makubwa, mnakula kuku nini? Walio na ukimwi wanakula hapa mnago. Na pesa za kwao. Kama sio wizi huo ni nini? Yaani rafiki, nataka unielewe. Tunaposema kila tendaye dhambi afanya uasi, nataka uwe unazijua hizo dhambi. Mtu mmoja aliniambia, mchungaji, acha hayo, unatuongezea dhambi. Siwaongezei, nafafanua. Nafafanua ili uzijue. Kama kuna mahali hufanyi sawa, hili neno la kinabii likuponye. Amen. Unanielewa? Umewaibia watu na watu hawajui. Hawajui. Wengine mpaka wazungu watatoa ahadi kwa sababu hao hawajui Kiingereza, wao katafasiri tofauti. Mzungu anasema hawa nitawasaidia, I'm going to help them. Yes, I will send some money. Anasema atawaombea sana, atakuwa pamoja nao sana. Yaani unatumia ka Kiingereza kako kutapeli watu. Tuongeze wiki baba. Wiki ijayo kijana wangu anaoa. Kwa hiyo mzee anataka tuendelee. Ai sasa mzee, kuna watu wamegoma kuchukua bahasha. Na mimi nakaa hoteli. Vinginevyo inabidi nihamie nyumbani sasa, ukanipe chumba kile cha wageni. Piga makofi mengi kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Kila tendaye dhambi afanya nini? Uasi. Kwa kuwa dhambi ni uasi. Kwa hiyo dhambi ya muuza madawa ya binadamu iko kwenye makopo yake. Yaani dawa zinakuwa zime expire, anaona kutupa ataingia hasara. Anachukua zilizo expire anaweka kwenye kopo lililo update. Alafu na yeye anasema anachukia majambazi wanaua watu kwa pisto. Hajui na yeye ni jambazi anaua kwa vidonge vilivyo expire. Na amesoma, anajua dawa ikiisha muda wake, mtu akitumia inatengeneza kansa, inatengeneza magonjwa mbalimbali kwenye mwili. Anawauzia watu, anajali fedha kuliko maisha ya watu. Hiyo mbaya. Lakini dhambi ya muuza chakula ipo kwenye viporo. Mnavifahamu viporo? Chakula cha jana na juzi. Na anasema iko sawa. Na watu wengine matumbo yao yako sensitive. Yaani kila tu chakula ambacho kimekaa siku moja ngapi yamebadilika. Anaanza kukimbiza maandamano. Barabara ya kwenda toileti mara kwa mara, anaenda naye. Wewe kama ni mwana wa Mungu uwe mkweli. Sema hapa niko na vyakula vya aina tatu. Kuna cha juzi kiko hapa. Ukikitaka hicho najaza. Kuna cha jana kiko hapa, najaza kidogo. Kuna cha leo naweka flat. Chagua wewe kulingana na tumbo lako. Chagua. Kama una tumbo lenye nyongo ya bata, kula cha juzi hamna shida.
Kama tumbo yako hazina shida sana cha jana. Lakini si unawadanganya watu. Wanakula vyakula ambavyo vinaleta madhara kwenye miili yao. Alafu unasema Mungu ni pendo. Pendo gani ambalo liko ndani yako na wadanganya watu? Amen. Kwa hiyo kila mmoja anafuatwa na dhambi kulingana na maisha yake. Dhambi ya mkulima iko kwenye mipaka. Wakulima wengi hawajakaa majembe hayajakaa hivi. Yamekaa hivi. Kukwangua kwa jirani. Mwangalie jirani yako, mwambie una ploti. Hiyo ploti yako iko vile vile au ya kwako inanenepa? Yaani una ploti ya aina gani inanenepa, inanona? Kumbe unakata. Na bahati mbaya unakata udongo wa watu wengine waliolaaniwa. Kwa hiyo unakata laana kuleta kwenye shamba lako. Ndio maana tangu uanze kukata mazao yamepungua. Kama ni nani yako ya uwanja, magonjwa yameongezeka kwenye familia. Una magonjwa ya ajabu. Unajiuliza, kwa nini siku hizi watoto wanaumwa sana? Kwa ile nyumba ina laana ya magonjwa. Ukakata ile ukarudisha huku. Kwa hiyo mna share. Una share kwa sababu ile laana imebebwa na ardhi. Ardhi. Ndio maana Biblia inaposema atatakasa ardhi, ana maana. Sasa wewe unabeba maudongo ya watu yamelaaniwa. Unakuja kuleka kwenye uwanja wako uliobarikiwa. Uliwaomba mabishop waweke wakifu, wakaomba, wakatakasa. Wewe unaenda kuchukua mapepo kuyasogeza huko. Kuna vitu mapepo yanafanya kazi na vitu. Mtu asikudanganye. Pepo alikaa hivi hivi. Linatafuta vitu vya kufanya kazi navyo. Ndio maana tangu lipoiba ile bakuli, ile sahani, ile hotpot ya wenyewe ambao wamelaaniwa, nyumba yako iko na tabu, karudishe hotpot ya watu. Kwa sababu saa nyingine unasema pastor niombee, mchungaji niombee, kuna laana, wakati wewe mwenyewe umeweka antena, umeweka dish. Lazima channel za kuzimu zikamatwe kwenye nyumba yako. Umetafuta mwenyewe. Amen. Lakini dhambi ya wale wanaofanya kazi kwenye makampuni ni wizi wa vitu vya kampuni. Kuna watu hivi naongea, wako na laptop ya kampuni, wako na nini ya kampuni, wako na vitu vya kampuni uliondoka navyo, hawajakujua, uko navyo nyumbani, vingine unavitumia ulivyojasiri. Uliiba, kwani unabisha nini? Uliiba ile spedi, uliiba ile koleo, uliiba ile hama, uliiba, uliondoka nayo. Hukuiba wewe. Lakini dhambi ya mwanafunzi iko kwenye vitabu. Muulize jirani yako, ulisoma shule? Uliondokaje shuleni? Uliondoka salama? Kuna watu hata hivi apostle tukisema tufanye msako kwenye nyumba zao, kuna vitabu vya shule, tena vingine vina mihuri. Nakuru Primary School viko kwenye shelf. Sijui shule gani, muulize jirani yako, ulisoma sekondari gani? Hakuna vitabu vya hiyo sekondari kwenye shelf pale. Ulibeba vya sayansi, ulibeba vya nini, ulibeba. Unasema mchungaji, ukiiba vitabu umeiba elimu. Jambazi wewe. Yaani shule zinakosa vitabu, wewe ulivibeba alafu umeviweka kwako. Ndio maana saa nyingine matoto yako yanasoma hayana akili, uliyaletea laana. Mwangalie jirani yako, ulitokaje?